Nimefika hapa kuangalia daraja ambalo katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona umuhimu katika kutekeleza ilani, umuhimu wa kuunganisha mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kupitia kata hizi mbili, kata ya Mbweni pamoja na kata ya Mapinga, ili kuinua huduma, kuboresha huduma za kijamii pamoja na za kiuchumi. Mnaona namna Mbweni ambavyo inazidi kupendeza, mitaa na barabara za lami, lakini pia wenzetu kule upande wa Bagamoyo, daraja hili litaongeza fursa kubwa sana za kiuchumi kwa wananchi wa pande zote mbili. Kwa hiyo ikampendeza Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Ujenzi tuwaletee huduma hii wananchi kwa kujenga daraja la kisasa na la kudumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anawajali wananchi wa maeneo haya, lakini hususan kuunganisha mikoa miwili kupitia hapa Mbweni Mpiji. Regional Manager, hebu kwanza nijiridhishe na utayari wa mkandarasi upande wa mitambo na wafanyakazi. Mkataba unasema wafanyakazi wangapi, anao wangapi, na mitambo inasema iwepo mingapi na iko mingapi? Tuanzie hapo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Katika kujimobilize kwa mitambo bado hajamaliza yote, amefikia asilimia 58 ya kumobilize mitambo. Hali kadhalika wafanyakazi wako tunahitaji key staff, tunahitaji 10, lakini ameleta wafanyakazi sita. Kwa hiyo bado anahitaji kuleta wale key staff kwa ajili ya mradi huu.
Are you the person in charge on the part of the contractor? The contract requires you to have 10 key personnel as well as equipment. On the part of the equipment, you have mobilized about 55%, but on the part of key personnel, you have 6 key personnel instead of 10. Can you explain why you are falling behind?
Because normally this time where is the main staff is almost for the working, it's almost like already at set. Anytime you can do the working.
Okay. Can you say that again? I did not understand.
I mean, for the main staff, for the set working, it's already mobilized at set.
Mmemwelewa?
And how many?
No,
How many you have on the site?
amesema wafanyakazi tayari wapo, amesha mobilize.
Wako wapi?
Wangapi?
The contract requires you to have 10 key personnel and they have to be approved by your boss, TANROADS. But your boss says you have mobilized 6 out of 10. Where are the remaining 4 key personnel?
Others will become set when soon once they start working.
Huyu mkandarasi huyu mmemtoa wapi huyu?
Can you explain yourself? Who are you in this contract?
What is your position in this project?
Work manager.
Project manager.
Work manager.
Works manager.
What is the project mean?
Works manager. Kwenye mkataba works manager nani ni in charge?
Yupo.
Nani ni in charge? Ni works manager, mkataba unasemaje?
Not hayupo.
Yuko wapi site agent?
Not available. Hayupo.
Is your boss?
Yuko likizo, na wakati wana Mbweni na wana Bagamoyo wanahitaji nani ujenzi wa barabara. Sisi tumekupa mkataba umobilize tukulipe ili ujenge daraja, lakini site agent yuko China. Huyu ameshapokea advance kiasi chochote?
Hapana, hajapokea.
Hajapokea, lakini si mpaka mobilize ndo apewe. Mkataba unasemaje?
Anaweza akapewa kwa maana ya kusubmit guarantee ili aweze kuendelea, na hilo alilifanya, kusubmit guarantee, advance guarantee tunaita.
Ehe, au key personnel wengine wako wapi ni waone? Huyo site agent umesema ameenda China na kazi ameacha.
Where are the other key people?
Wera
They will become soon because during this rain season, it's no more working. So after now the reason is already finished, they will become back soon.
Kwani wakati wa mvua hakuna kazi ambazo zinaweza zikafanyika, hata mitambo hiyo kumobilize. Kiangazi kikianza, majenzi yaanze.
hili daraja lina mita 140. Katikati utakuta kuna nguzo sita. Kuna apartment vingine ziko pembeni. Kwa maana hiyo angeweza kuanza hata hizo nguzo za pembeni wakati maji yanatusumbua hapa katikati.
Wabaibaishaji hao.
Hivi nani OCD tumekuja naye?
Yupo
Huyu jamaa akatoe maelezo vizuri, simuelewi. Mpelekeni akatoe maelezo, na upande wa TANROADS katoe maelezo, lazima tuelewane. Tumesaini mikataba na nyinyi sio kwa utani.
What is the problem?
Huyu mkandarasi nataka muelewe. Nimeenda Mara, barabara ya Sanzate Nata, ni huyu mbabaishaji. Nimeenda Katavi kule barabara ya Kibaoni Mlele, ndo huyu, ndo nikuta magari yako kama 150 yamepaki, yote ni maskrepa. Nimeenda mkoa wa Ruvuma, Amani Mahoro Rwanda, ni huyu, barabara imesimama. Nimekuja hapa Ambweni, anaambia site manager yuko China, mitambo hajamobilize, key personnel hawapo, akatoe maelezo na sisi tukatoe maelezo. OCD nenda naye huyu. Alafu nataka mtendaji mkuu wa hii kampuni aje ofisini. Hatuwezi kubembelezana namna hii. Huu ni mradi kama watano na bado naendelea kwenda kwenye miradi yake. Hatuwezi kubembelezana namna hii. Kwa hiyo OCD tumkabidhi akatoe maelezo na mkataba wa wape ili tuanzie hapo. Lazima tuchukue hatua za kisheria. Ndugu wanahabari pamoja na wanaambweni, sisi ngoja tuendelee kumbana huyu hii kipindi ambacho mvua zinanyesha, tuhakikishe mitambo inakuwepo, wafanyakazi ambao wanatakiwa kusimamia mradi wanakuwepo, ili kiangazi kitakapoanza basi daraja hili lianze kujengwa mara moja. Na kama yeye akishindwa, tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha tunapata mkandarasi mwingine wa kujenga daraja hili. Kwa hiyo niwaombe wananchi muendelee kuwa na subira wakati tunachukua hatua za kimkataba. Lakini vile vile TANROADS niwaelekeze, hizi mvua pamoja na changamoto zake zimetufundisha kwamba usanifu wa madaraja yetu pamoja na barabara lazima tuangalie. Kwa mfano mlidesign kipindi mwaka gani? Design hii ni ya mwaka gani?
2021.
2021, sio zamani sana, lakini unaona huu mto hata ukiuliza wenyeji unazidi kupanuka. Kwa hiyo kama daraja lilikuwa la mita 170, lazima kujiridhisha sasa hivi hilo daraja la mita 70 kwa mvua hivi zinavyoonyesha halitasombwa na lenyewe au liongezwe. Kwa hiyo kipindi hiki cha mvua ndicho muda cha kufanya tathmini ili kuhakikisha tutakapojenga daraja linakuwa daraja la kizazi hiki na vizazi vijavyo.